Mimi nilizaliwa mwaka 1952 na nilizaliwa kijiji cha Olevolos, wilaya ya Arumeru, na ilikuwa tarafa ya Naboisho. Baadaye nikasoma shule ya msingi Seliani, nikaenda Mringa na hatimaye nikaja kuhamia kijiji cha Oloirien. Nilipohamia kijiji cha Oloirien, nilikuwa walinichagua kama balozi wa Chama cha Mapinduzi, nikawa balozi kwa miaka 5-6 hivi. Mwaka wa 1976 nikaondoka kwenda Mwanza. Nilipokwenda Mwanza Medical Research Institute, nikarudi hapa mwaka 90, nikawa mjumbe wa serikali ya kijiji, kamati ya fedha na mipango. Lakini pamoja na hayo yote, niliendelea kuvutiwa na masuala ya siasa. Nikafanya kazi TPRI, Tropical Pesticide Research Institute, na nilipo kuwa TPRI nilibahatika kuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya tawi. By then vyama vya siasa vilikuwa kwenye mashirika ya umma. Baadaye, baada ya kuvunjika hilo, nikaamua kwenda kustaafu TPRI na nikapata ajira TANSEED na nikaondoka kwenda Sumbawanga. Sumbawanga nikakaa kama miezi 6 nikarudi. Baada ya mimi kurudi, nikaamua harakati za kujiunga na mambo ya siasa. Nilianza mwaka 2000 nikagombea mimi na wenzangu. By then alikuweko Mheshimiwa Nashuma marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi, alikuwa ndio mjumbe, alikuwa ni diwani wa kata ya Kiranyi, na mimi nikagombea naye, na kwa sababu mbinu sikuwa najua za siasa, basi nikashindwa. 2005 nikajaribu tena, nikawa nimefanikiwa. Nilipokuwa diwani wa kata ya Kiranyi, kata ya Kiranyi ilikuwa kubwa kusema kweli, ilikuwa inaishia maeneo ya Ilboru, inakwenda mpaka Arusha Airport, unarudi mpaka Ngaramtoni na kwenda kule Siwandeti. Kote huko ilikuwa kata ya Kiranyi, ilikuwa na vijiji 6. Aidha ilikuwa na kijiji cha Siwandeti, Ikiurei, Olosiva, Oloirien yenyewe, Kiranyi pamoja na Siwandeti yenyewe. Bahati mbaya au bahati nzuri, watu wakaanza kuongezeka baada ya kupata maeneo Ilboru na kata ya Kiranyi na Olosiva. Basi ikapelekea hali ya huduma kwa wananchi ikawa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo 2010 Medei alipoingia, tukafikiri na tukaona kwamba ni busara kusogeza huduma kwa wananchi. Tukaleta karibu na wananchi, na ndia ikaanza kugawanya kata, na ndio tukagawanya kata ya Kiranyi, tukapata kata ya Oloirien na Tarakwa.